Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Baada ya lile vuguvugu lililokuwa likiendelea baina ya wasanii wawili wa muziki wa Bongo Flava, kati ya Babalevo na Harmonize, usiku wa kuamkia leo imepostiwa video na wasanii hao wote wawili Harmonize pamoja na Babalevo kuonyesha kumaliza zile tofauti zao. Kama ulikuwa ufahamu, naomba nikukumbushe kile ambacho kilitokea mpaka wawili hao wakawa na tofauti. As you know, Babalevo ni msanii ambaye huwaga haeki vitu moyoni pale ambapo jambo limemtokea. Babalevo alisimulia na kusema kuwa Harmonize alimpiga kipindi ambacho wapo kasino. As you know, Babalevo ni mmoja wa wasanii ambao wanabeti sana, lakini pia Harmonize na wasanii wengine ambao wao huwa hawajionyeshi. Sasa Babalevo alisimulia na kusema kuwa walikuwa kasino na wasanii kadhaa, alimtaja Rayvanny, lakini pia alimtaja kuna producer Aba naye alikuwepo. Sasa kulikuwa kuna tajiri ambaye alikuwepo, na wakati anacheza kasino huyo tajiri alishinda pesa, na kwenye kushinda pesa akawapa token yenye thamani ya shilingi milioni 10, ambayo token hiyo akamwambia Babalevo, wewe chukua milioni 2, inayobaki gawana na wenzake. Sasa hao wenzake alikuwepo Harmonize, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Aba na wengine ambao Babalevo hakuwataja. Sasa wakati Babalevo anaenda counter kuichange au kuibadilisha ile token kuwa pesa, Harmonize aliirukia. Aliirukia akachukua token ya shilingi milioni 5. Ugomvi ukaanza hapo sasa. Babalevo anaitaka ile tano ambayo Harmonize amechukua, lakini Harmonize yeye anaing'ang'ania na kusema hawezi kugawana nao. Bifu likaanzia hapo, Harmonize akamrukia Babalevo, akamchezeshia vitasa, akampiga ngumi. Babalevo anasema alikabwa, lakini pia kama unakumbuka vizuri uliona zile video Babalevo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa hospitali akiwa amevalishwa lile mnahitaji POP au li bandage. Okay, hilo hilo alivalishwa kuonyesha ni kiasi gani aliumizwa. Lakini pia Babalevo aliposti tena RB ambapo ilionyesha kuwa alienda polisi kumwandikia Harmonize mashtaka, lakini baadaye akaja akapost na kusema kuwa sheria itafuata mkondo wake, swala limeshafika mahakamani, so muda wowote kuanzia sasa Harmonize ataitwa mahakamani na kwenda kusomewa mashtaka yake kuhusiana na hicho ambacho kilitokea. Kwa Harmonize hatukusikia chochote, ila tulisikia tu vile vijembe vya juu kwa juu. Nakumbuka alikuwa kwenye show kule Mbagala, tulikupostia hapo PMTV chini, alikuwa kwenye show Mbagala na kusema kuwa kuna shabiki alikuwa anazingua zingua, alikuwa anapush wenzake na nini, akamwambia wewe tulia, nitakupiga kama ambavyo nilimpiga yule chawa, you understand? Kwa hiyo ilionyesha kuwa okay, kumbe Harmonize kweli alimchezeshea kichapo Babalevo. Okay, so far so good. Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa wasanii wote wawili wameposti hiyo video akiwa na mkurugenzi huyu wa Clouds Media Group bwana Joseph Kusaga, na kwa kuangalia tu inaonyesha kuwa wawili hao wamemaliza tofauti zao. As you know, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ndugu zetu wa Kristo wamemaliza kufunga tu juzi, Kwaresma imekwisha, lakini pia tuliona wamefurahi na Pasaka na vitu kama hivyo. Sasa wale wamemaliza tofauti, wamekumbatiana, wameonyesha kuwa chuki si za kuishi muda wote, you understand? You can see hapo Harmonize inamuonyesha au anaonekana na furaha, lakini pia Babalevo anaonekana na furaha, wanakumbatiana. Joseph Kusaga naye akizungumza mawili matatu hapo, nitakupa nafasi uweze kumsikiliza Joseph Kusaga. By the way, mimi nimependa hiki ambacho kimetokea. Wasanii hatutakiwi kuwa na bifu, wasanii hawatakiwi kuwa na bifu, lakini pia Harmonize ni moja ya wasanii ambaye anajirudi sana. Recently tumeona anajaribu kumaliza zile tofauti ambazo alikuwa nazo na wasanii wenzake. Tuliona kwa Rayvanny alijirudi, na hata interview ambayo alifanya alizungumza kwa sasa mimi nina mtoto, sitaki kutengeneza bifu, sijui siku ya kuondoka kwangu, you understand? Kwa hiyo you can see Harmonize anajirudi kwenye nafasi ile ambayo anahisi aliikosea, anajaribu kuomba msamaha aweze kumaliza tofauti zao. Lakini pia tuliona Rayvanny alimfuata Harmonize nyumbani kwake pale Kondegang, wakazungumza, wakapiga story, akampa tuzo ambayo alishinda nchini Marekani kwa kipindi kile, kama unakumbuka vizuri. So this is a good sign kwa wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Mimi natamani pia nione Kusaga, Joseph Kusaga akiwakutanisha Diamond pamoja na Alikiba wapeane mikono pale, wamalize zile ambazo zinasemekana kuwa ni tofauti zao za muda mrefu. Sasa kabla sijakupa nafasi uweze kuwasikiliza hapa Babalevo pamoja na Harmonize, lakini pia na Joseph Kusaga walichokuwa nakizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kwa spin ya shilingi 500 au kwa mchezo wote ule ambao utacheza wa kasino utajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, kuna Toyota Harrier, lakini pia kuna pesa maokoto watoto mjini tunaita, ambazo unaweza ukajishindia kama utacheza mchezo wote wa kasino. Ni rahisi sana. Nenda kwenye website yao ukiandika www.pmbet.co.tz. Nenda pale jisajili. Kama umeshajisajili basi umetisha sana, lakini pia kama bado haujajisajili jisajili pale and then anza kuweka mikeka yako, lakini pia cheza mchezo wote wa kasino ambao the more unavyozidi kucheza ndo the more unavyozidi kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na haya magari. Kuna Nissan X-Trail alafu kuna Toyota Harrier. Imagine umeshinda, imagine bahati imekudondokea wewe. Okay, usiseme sijakwambia. Sasa hebu msikilize hapa Joseph Kusaga pamoja na Harmonize, lakini pia na Babalevo kile ambacho walikuwa wakikizungumza.
Nzuri. Unaona, na sasa hivi nimeomba mimi niwe executive producer, sio ile single mpya ambayo inatoka.
Ah,
Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Yeah. Tumekubaliana na mimi nawaomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena. Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na nawashukuru sana sana sana. Maisha yaendelee.
Yameisha mzee wangu.
Asante.
Haya, nashukuru sana.
Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini?
Mimi bwana siendi.
Mimi nafikiri tufanye Jumatatu.
Ondoka ni mzee mwana anataka kunipiga tena.
Hapana. Haitokei.
Okay, nadhani umesikia kila kitu ambacho kimezungumzwa hapo. Kuna kitu hapo mimi nimenote kwamba inaonyesha Harmonize alimuomba Joseph Kusaga asimamie pambano lake na Mwakinyo. Okay, that's great. Unajua Joseph Kusaga ni mtu fulani, mtu ambaye analijua game vizuri sana la muziki wa Bongo Flava. Yeye ni mmoja wa watu ambao alikuwa karibu sana kipindi kile na marehemu Ruge, hivyo ili soko au wasanii wa muziki wa Bongo anawajua vizuri. Nadhani yeye ni mtu ambaye maokoto pia yapo, kwa unapopeleka jambo lako lisimamiwe, basi kunakuwa kuna uhakika. Lakini pia ningependa nione comment yako hapo chini, uniambie kitu gani ambacho kimekuvutia. Je, umefurahishwa na Babalevo na Harmonize kusameana yale ambayo yalitokea nyuma, yani kumaliza zile tofauti zao ambazo zilikuwa nyuma? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Mimi naitwa Nicktozy. Kama bado hauja subscribe, subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow kupitia page yetu ya Facebook, Instagram na Twitter ukiandika tu PMTV. Until next time, bye bye.